Hamjambo, bado mko na roho na mnasema roho ndio hiyo, hata ikiwa vile ilivyo. Niseme tu kwa ufupi, kwa vile Mungu habagui na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Governor Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 24,000 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo, kukosa kuwa na hizo nguvu ingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa, Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari ingine. Lakini sio neno, sio neno, kwa mkono wa Mungu ziko nyingi, zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana.
Mheshimiwa Gavana, naomba niulize swali.
Na niseme kwa ufupi, hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3, mimi nitakuwa nikilenga kazi.
Namuuliza.
Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja wacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza.
Swali la
Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kushawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie na wakuje ndio wanibomolee na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha.
swali, gavana.
Nasema washindwe kabisa, na Mungu ako na sisi.
Kabla utamatishe, gavana. Kabla utamatishe.
Ama namna gani jameni? So tumekamilisha. I want to say, gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see.
Kabla utamatishe.
This is an act of cowardice. Kwa vile mimi, I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor.
Kabla utamatishe.
I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that we are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mtupate Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea.
Naomba swali la mwisho kabla
Mikono hamutatukata. Our vehicles you have demolished, you have destroyed even my wife's car, you have destroyed even my business vehicles here, you destroyed other small businesses for other people. Tafadhali, I want to tell you that you have not cut our hands. We will work. Na kwa hivyo,
swali la mwisho, gavana, kabla utamatishe, naomba niulize swali.
yeah.
Swali moja tu.